Naam, mambo vipi Tanzania? Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wetu popote pale ulipo, nikukaribishe tena katika chaneli yetu ya Kiswahili TV. Na leo katika Jua Kali tunaweza kushuhudia ya kwamba bado Frenki yupo na Mr. Thomas ofisini, bado wanaongea. Frenki anamwambia Thomas, anamwambia yani nilivyokuambia ni ukweli, yani sipo sawa. Hiki kitu kinanitafuna na sijui nitamwangaliaje Naira tena, na vile tulivyokuwa tunaishi mahusiano yalikuwa sio mazuri kabisa. Thomas anasema ise, hata mimi sijui niseme kitu gani, yani sielewi. Hapa nilipo nimeloa kabisa, yani nipo chapa chapa, sijui niseme kitu gani. Pole sana Frenki. Frenki anasema profesa hajui tu ametuvuruga kwa kiwango gani, haelewi, hajui kinachoendelea. Naira sijui kakimbilia wapi, sijui yuko kwenye hali gani, yani sielewi. Thomas anasema Frenki, mimi nakuelewa sana na ninajua hali ulionayo, unachokipitia mimi nakijua sana na ninakielewa sana. Yani sijui nikushauri nini. Ila ndo hivyo, itabidi ukubaliane na matokeo, maana ndo hivyo yameshatokea. Ila kuhusu hapo kwenye mimba ndio pabaya, pabaya sana. Frenki anasema tulishajaribu kutoa ikashindikana. Tunaona ya kwamba Frenki anamwambia Mr. Thomas kwamba walishajaribu kutoa na pia alishawahi kukataa lakini imeshindikana. Na pia tunakuja huku nyumbani tunaendelea kumuona Juma akiwa bado yuko na Eva. Tunaona Juma anasema wewe Eva muongo, Frenki atembee na Naira kabisa, Frenki. Eva anamwambia sasa wewe Juma unashangaa nini? Ngoja sasa nikuambie, na ile mimba yenyewe ni ya Frenki, upo baba? Ndo maana kipindi kile alipambana mimba itolewe. Hukumbuki Naira alibebwa kama mzoga au unajisaulisha? Juma anasema Eva, hebu usiongee hayo maneno, ni mazito mazito na huwezi jua madhara yake humu ndani. Alafu hata siamini, yani Frenki na Naira wawe na mahusiano. Frenki alivyo na dharau. Anasema Frenki kabisa. Tunaona Eva anasema anadharau. Anadharau ndio, lakini kwa taarifa yako hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na ukimchunguza Frenki kwa sasa hivi utamuona kabisa hayuko sawa. Yani hayuko sawa kabisa. Yani Frenki anatamani ardhi ipasuke aingie. Juma anasema na hii ni aibu, aibu sana. Ina maana Frenki alikuwa anamzunguka Bili. Yeye ndo anatoka na Naira. Anasema da, hii ni aibu kwa kweli. Na pia tunakuja huku ofisini kwa Thomas na Frenki. Tunaona Thomas anamwambia Frenki, mimi ninachoona hapa ni wewe kutuliza akili, kwa sababu hili limeshatokea. Anamwambia usipaniki, yani inatakiwa ukubaliane na matokeo. Anamwambia hakuna namna, tuliza akili yako, tena tuliza vizuri. Anamwambia umesikia Frenki? Frenki anasema unajua kinachoniumiza zaidi, sijui Naira yuko wapi, sijui amelala wapi, sijui anakula nini, asije akawa amejizuru, maana ni siku ya pili sasa hayupo nyumbani na simu yake haipatikani. Hicho ndo kinazidi kunichanganya kabisa akili. Tunaona Mr. Thomas anamwambia Frenki, hilo nalo ni tatizo, lakini hebu tusubirie leo tuangalie kwamba leo itakuwaje. Kama mpaka jioni hatujapata taarifa yoyote kuhusu Naira wala simu yake itakuwa haipatikani bado, itabidi kesho tuanze process za kwenda polisi kutoa taarifa, isije ikawa tukatulia tu, kumbe huku mtu amejidhuru, kumbe kapata tatizo lolote. Kwa hiyo hebu ngoja tusubirie leo tuangalie kwamba leo itakuwaje. Mpaka kesho tutaanza process ya kuhangaika kumtafuta. Frenki anamwambia sawa, nashukuru sana. Anamwambia kwa kweli ngoja tu na mimi sasa hivi nijiandae niende nyumbani, maana hichi kitu kilikuwa kinaniumiza. Nikasema ngoja nije hapa kwako kaka mkubwa tuongee, nitoe sumu iliyopo moyoni. Frenki anamwambia sawa, upo sahihi kabisa. Thomas anamwambia sawa, upo sahihi kabisa, wala hamna shida. Anamwambia sawa basi wewe nenda kapumzike. Tunaona ya kwamba Frenki anatoka, lakini wakati Frenki anatoka anamwacha Mr. Thomas peke yake.
Mr. Thomas anasema pole sana Frenki, pole sana. Anamwambia kwa hiyo, anasema Mr. Thomas anafikiria, anasema kwa hiyo mlikuwa mnambebesha Felix mzigo ambao haumuhusu. Kwa hiyo hii siri ulikuwa unajua wewe Frenki na Naira. Anasema na pia kama mwanaume mwenzako nikupe pole sana, ila nimeshapata nyundo ya kuhusu nishapata nyundo ya kugongelea kwenye penzi langu na Naira. Kwa hiyo inaonekana Mr. Thomas kwa kile kitendo alichoambiwa na Frenki ameshapata fimbo ya kumchapia Frenki. Kwa hiyo tunaona ya kwamba siri aliyoambiwa atakuwa anaitumia kumuumiza Frenki kwa sababu ya kulinda mahusiano yake yeye na Maria. Kwa hiyo tunaona ya kwamba anasema pole sana, lakini nimeshapata nyundo ya kugongelea kuhusu penzi langu mimi na Maria. Lakini pia vile vile tunakuja huku kwa Juma, tunamwona Juma bado yupo na Eva. Tunaona ya kwamba Juma anasema bado siamini. Ina maana Frank kweli atembee na Naira? Tunaona Eva anamwambia wewe uamini usiamini utajijua mwenyewe, lakini mimi nishakwambia, habari ndio hiyo. Anamwambia sasa hapa ngoja mimi niondoke zangu niende ndani. Tunaona kwamba Eva ananyanyuka, anaenda ndani, anamwacha Juma peke yake. Lakini Juma anakuwa anawaza, anasema inakuwaje? Frenki atembee na Naira? Anasema haiwezekani. Kwa hiyo kumbe Frenki ni mtu mbaya hivi. Frenki alikuwa anamzunguka Billy. Frenki ndo alikuwa anatembea na Naira. Anasema kwa kweli hichi kitu siwezi kukaa nacho moyoni, lazima nikitoe, lazima nimwambie Billy. Lakini kabla ya kumwambia lazima nifanye uchunguzi, isije ikawa Eva akawa amenilisha matango pori. Anasema lazima kwanza hichi kitu nikifanyie uchunguzi. Kwa hiyo tunaona Juma anaendelea kuwaza, kufikiria kuhusu hilo swala aliloambiwa na Eva kwamba ile mimba ya Naira ni ya Frenki. Lakini pia tunakuja huko ofisini tunamuona Maria anamwambia Frenki, mimi nataka nitoke niende kanisani. Frenki anamwambia sasa nilikuwa nataka tuongozane twende nyumbani. Leo sitarudi nyumbani kwetu, kwa hiyo nitaenda kulala kwako. Anamwambia kwa hiyo ninataka tuongozane tuondoke sasa hivi. Maria anamwambia sasa mimi nilikuwa nataka nipitie kwanza kanisani kwa sababu hili jambo la Anita linaniumiza sana. Kwa hiyo nataka kwanza nikapitie kanisani. Frenki anamwambia kwa leo hautaenda kanisani. Leo itabidi kwanza twende wote moja kwa moja nyumbani. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Maria anashangaa kwa kile kitendo cha kuzuiliwa kutokwenda kanisani na Frenki, anabaki anaduaa. Na pia tunakuja huku tunamuona Idi amerudi gereji. Tunamuona yuko na rafiki yake, anamwambia rafiki yake ya kwamba anamhadisia kwamba Kitundu ametapeliwa pesa zake. Lakini pia anamwambia vile vile rafiki yake kwamba mimi nashangaa kwa nini Kitundu baada ya kupewa ile hela asingerudi kambini. Kwa nini amerudi kwa wale washikaji tena kule baada ya kurudi kambini? Kwa hiyo tunaona kwamba Idi anaumia kwa kile kitendo cha Kitundu kutapeliwa pesa, anakuwa anaongea na rafiki yake pale. E bwana, hayo ndio yaliyojiri leo hii ndani ya Jua Kali. Ni yapi yataendelea katika mwendelezo ujao? Yote hayo utapata kuyajua hapa hapa kupitia Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili kuweza kujipatia taarifa na habari mbalimbali kutoka hapa kwetu kuhusu mastaa na wasanii. Na pia usisahau kulike na kucomment. Endelea kuwa pamoja nasi. Shakira binti Awadhi ndio jina langu, na hii ni Kiswahili TV.